Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu, Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametuletea hii taarifa kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz bado hajapata uhakika kwamba wana date, lakini kwa asilimia 80 ya utafiti wake anasema kwamba anakaribia kukamilisha ushahidi wote kwamba bwana wale watu wana date, kwa sababu anasema kwamba hakuweza kuwaamini watu waliokuwa wanampelekea umbea, kwa sababu kila mtoto alikuwa anaenda na story kwamba bwana nimeona sehemu fulani, nimeona kidimbwi walikuwa wote mpaka saa 8 za usiku, lakini hakuna mtu aliyempelekea picha wala video. Kwa hiyo sasa akaamua kuingia chimbo yeye mwenyewe Mange Kimambi, na sasa hivi amekuja na kusema kwamba kazi mlionituma nimeifanya, japo sijakamilisha kwa asilimia zote, lakini nimeifanya. Ila anasema katika uchunguzi wake amekuja kugundua Zuchu ana maisha magumu sana katika yale mahusiano, na huenda Tanasha Donna Oketch kutokana na kwa mujibu wa Mange Kimambi asilimia 70 au 80 ni atarudiwa na Diamond Platnumz. So anamhurumia sana Zuchu. Anasema Zuchu pale kiukweli kwenye yale mahusiano ana shida, ana shida, ana shida sana. Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba kazi mlionituma nimeifanya kwa kiasi fulani, sijaikamilisha, ila nilipofikia ni pazuri. Haya, anasema kwamba nimewapa kinachoendelea nyuma ya pazia mpaka sasa ise. Ila Zuchu ana maisha magumu mno. Ila Zuchu ana maisha magumu mno. Huyu akaja akasema kwamba we naye hebu jaribu kuboresha umbea wako bwana. One day tunataka kusikia Davido achafua hali ya hewa, Rick Ross, Nicki Minaj wachafua hali ya hewa, kila siku ni hao hawa tu, tumechoka. Huyu akaja akasema kwamba si ulisema jamaa akapenda kifua? Kwamba si alisema jamaa akapenda kifua. Anasema kwamba alidhani wanaenda kupigana. Anasema tuacheni utani, Tanasha ni kisu jamani. Bwana ni harari amrudie. Kwa sababu kwamba halafu mara papu Tanasha apate mimba ingine. Da! Aise, nitacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba nafurahi kama mazuri. Yakaja akasema nani natural Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema ukweli useme Zuchu sio level ya Simba bwana. Ukweli tu usemwe Zuchu sio level ya Simba. Kwa sababu kwamba Simba level yake ni wewe. Yakaja akasema Simba level zake ni kina Tanasha Donna Oketch, sio Zuchu. Anatukalia tudogo mno. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hiyo ni level za nani jamani? Yakaja akasema Tanasha hanaga makelele dada wa watu. Yeye anakuja kimya, anatoa kopi kimya then anaondoka. Alafu huyo anaondoka kimya kimya. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje, umejuaje aisee, umejua kunichekesha. Kwa sababu kwamba kopi gani tena hiyo jamani, ila Zuchu tatizo hana makalio bwana. Yaani hata mimi aisee staki kabisa. Huyo akaja akasema kwamba Mungu Tanasha wetu halalagi jamani. Huyo akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba wacha mdomo, kwa sababu kwamba I hope arudishwe mamlakani yake. Kwa sababu kwamba nioneshe kwenye okay. Huyo akaja akasema ambao hamjafika kwenye app ni kwamba Tanasha kalala na Diamond Platnumz, Zuchu akalia sana. Huyo akaja akasema pia kwamba akaja akasema kwamba tupe umbea dada, kalala naye wapi? Zuhura imekuwaje? Hajavunja vioo? Huyo akaja akasema Mungu akuweka ise, si ndio baby? Kwa sababu kwamba hivyo hai. Akaja akasema jamani, mbona wakaka wa Mbeya kushinda wadada? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema sasa itakuwaje? Huyo akaja akasema kwamba atakayeona hii comment anitagi Mange Kimambi please, nimelipia. Okay. Huyo akaja akasema kwamba da, namuonea huruma Zuchu aisee, maisha gani haya? Kwa sababu kwamba unamuonea huruma Zuchu, da, wa Tanzania bwana mna kazi ngumu sana. Kwa sababu kwamba yani hapo ana maumivu makali sana moyoni. Kwa sababu kwamba kawaida kwenye mapenzi changamoto hazikosekana. Inawezekana hapo hata wewe una changamoto kwa mpenzi wako, lakini kwa sababu hapo ameongelewa Zuchu ndio maana kila mtu unaona kama dunia inamuelemea. Huyu akaja akasema kwamba kama ulipitia maumivu lazima uelewe maumivu ya mwingine, na ndio maana nikasema namuonea huruma cause najua maumivu ya mapenzi. Kwa sababu kwamba yani unachongea ni cha kweli kabisa. Watu wote humu wanaomuonea huruma Zuchu, manake wenyewe pia wameshagapatikanaga huko nyuma. Anasema tu huyu akaja mwingine akasema kwamba huruma ya Zuchu inakuja kuchanganywa, kwamba huruma ya Zuchu inakuja kuchanganya mapenzi na kazi. Anasema kwamba tunajua kwenye mapenzi kuna kuachana. Je, atamudumu kumove on na kazi zao zinazowahusu? Hapo ndipo kivumbi na huruma inapokuja. Yakaja akasema kwamba wapo watu wengi sana wanachanganya mapenzi na kazi na maisha yanakwenda vizuri tu. Inategemeana na huyo anayechanganya naye hayo mapenzi, sehemu ya kazi yuko vipi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu kafanyaje tena jamani? Kwa sababu kwamba hebu angalieni toto hilo la kwanza lilivyo zuri, alafu angalieni hiyo ya tatu wigi kama movie za wazungu wa zamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo mtoto mzuri, mbona alipigwa matukio akaenda Kenya? Anasema kufanya interview kila media, alafu bado hamjasema, yani mpaka mseme. Kwa sababu kwamba kuweni makini sana na wapenzi wa watu jamani, sahihi wanarudia na wengine wanarudiana usiku wa manane. Akaja akasema kwamba Zuchu kwa siku anamuona dokta mara 7. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu alitutishia sana, kama tunaijua Zanzibari sisi, leo kiko wapi? Mwingine pia akaja akasema nimecheka kwa sauti jamani, Zanzibari. Akaja akasema ndio, kakutana sasa na Mkenya kafyata. Kwa sasa kwamba imagine Mkenya hata hatumii nguvu nyingi yani. Akaja akasema kwamba kawashindwa wanaombeba bwana yake mimi, kwamba kawashindwa wanaombeba bwana yake mimi hata niweza wapi? Okay. Kwa sasa kwamba tumechoka kuumiza vichwa jamani. Wewe sema tu, wewe unasema mengine, lakini kwenye stage ya Wasafi Festival watu watu wanakupambatikia, watu wanakumbatiana huko. Okay. Okay, sawa.